Lakini si hayo tu, ninaye hapa mheshimiwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mwita, niko naye hapa na yeye nitazungumza naye mawili matatu. Ametoka mbali kutoka Dodoma kuja mpaka hapa kwa ajili ya tamasha hili. Sasa nitashangazwa na wewe mwana Ujiji ama mwana Kigoma. Maana ukizungumzia mji wa Kigoma unazungumzia Ujiji. Kama upo maeneo haya itakuwa ni vizuri kabisa ukahudhuria hapa. Sasa ni kesho, ni siku ya mwisho ya tamasha hili, kuna vitu vingi hautakiwi kuvikosa. Mheshimiwa, niko naye hapa, habari za wakati huu?
Asante sana, ni habari ni nzuri.
Kheri kabisa, pole na safari.
Heri kabisa, heri kabisa. Asante, asante.
Haya, ukiwa wizarani pale, kwa ujumla, uliposikia kuna wazo hili la tamasha hili, kwanza ulilipokea vipi kabla tujaje kwenye mambo mengine?
Asante. Wizarani mimi ni mkurugenzi msaidizi ninayehusika na maendeleo ya malikale na makumbusho nchini Tanzania. Niliposikia tamasha hili wana Kigoma walivyoleta barua wizarani, au wana Ujiji walivyoleta barua wizarani kutambulisha kwamba wanaandaa hili tamasha, na ikafikia kwa viongozi wangu, katibu mkuu akawa ameishusha kwangu kwa ajili ya utekelezaji. Kwanza nilifurahi. Nilifurahi kwamba wana Ujiji wanatekeleza kwa vitendo maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhusu uendelezaji wa utalii, matumizi ya utalii kama nyenzo ya ajira. Na matamasha ya kumbukumbu ni miongoni mwa nyenzo za kiuhifadhi na ajira, kwa sababu tamasha likifanyika kama hili linaleta watu pamoja waweze kukumbuka mambo mbalimbali ambayo yamefanyika katika eneo lao, lakini waweze kujifunza ni wapi ambako tulifanya makosa na kuweza kuyarekebisha, kwa sababu sisi malikale inatukumbusha tumetoka wapi, tuko wapi, ili tuweze kupanga tunakoelekea. Kwa hiyo niliposikia hili tamasha, kwanza kabisa nilifurahi kwamba sasa wana Ujiji wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alitoka yeye mwenyewe akashiriki katika maandalizi ya filamu ya Royal Tour, na tunaona wananchi katika maeneo mbalimbali wanajitokeza kushiriki katika kuanzisha matamasha ya kumbukumbu kama hili na kuyatumia kutangaza utalii, lakini vile vile kuweka ajira, kuleta ajira katika maeneo kama haya. Jana tumetembelea maeneo ya malikale yaliyoko hapa Ujiji na tulikuwa na watu jumla ya watu 150 ambao walitembea katika hayo maeneo. Na leo mpaka sasa hivi unaona wanafanya maandalizi ya kutembelea hifadhi ya Taifa Gombe, na hifadhi ya Taifa Gombe ni eneo ambalo lina sokwe ambao duniani ni wa kipekee, wanaonekana duniani kipekee, na mpaka sasa hivi wameshajiandikisha watu 55 na wako tayari kuondoka muda si mrefu kwenda hifadhi ya Taifa Gombe. Kwa hiyo unaona kwamba wana Ujiji tofauti na tamasha kushiriki katika tamasha hili ya kumbukumbu ambayo ni maeneo ya kihistoria, lakini vile vile wanaenda kwenye vivutio vya asili leo. Jumla watu 150 wamejiandikisha na watalipa kiingilio. Umeona wanajichanga hapa kwamba kila mmoja akifika pale atalipa kiingilio. Kwa hiyo unaona kwamba watalipa kiingilio, mapato yataingia serikalini, lakini vile vile kutoka pale bandarini kwenda Gombe watakodi mtumbwi, ina maana hapo tayari watakuwa wamechangia katika uchumi wa wale wamiliki wa mtumbwi. Kwa hiyo nawapongeza sana, nimefurahi sana kuona kwamba watu wa Ujiji wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Naam, shukrani sana kwa nafasi yako Mheshimiwa Mwita. Upi sasa umuhimu wa kutunza hizi malikale pamoja na vivutio hivi na umuhimu wa matamasha haya katika kuendelea kuvienzi na kuvitunza urithi huu ambao tumejaliwa?
Asante sana. Matamasha ya kumbukumbu ni nyenzo ya uhifadhi. Unajua kwa nini nasema ni nyenzo ya uhifadhi? Kwa sababu yanatukumbusha historia ya nchi hii, lakini vile vile ni vivutio vya utalii. Yakitangazwa vizuri kama ambavyo hawa wananchi wameanza, ina maana watalii wataanza kutembelea maeneo haya. Lakini vile vile matamasha ya kumbukumbu yanatumika kujenga amani na umoja wa kitaifa. Watu wakikutana kama hivi wanafahamiana, na wakishafahamiana hawawezi kuendelea kukosana, watajenga umoja na kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Lakini vile vile ni vijana wanajiajiri kupitia kwenye matamasha haya. Unaona kama sasa hivi pale kuna yule mama ameleta pale chai na vitafunwa, tumekunywa, ina maana huku alikonunua kwanza, alikonunua unga wa ngano, alikonunua maziwa, alikonunua vyote vile ambavyo amepika, ina maana kuna hela imeingia kule. Lakini sisi tumenunua vivyo vitu kwake, tayari amepata.
Na yeye amepata.
Watoto wake hawajaenda shule, wameenda.
Wameenda.
Sasa unaona Mchanganyiko wa aina hiyo, unaona kwamba wewe unaliona Malikale kama Malikale, lakini imeleta fursa ya aina hii. Sasa lengo sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuhakikisha kwamba hili tamasha linaendelea na baadaye linakuwa la kitaifa na kimataifa, wanakuja watu kutoka, waje watu kutoka Burundi, watu kutoka Rwanda, kutoka Zambia, ili waweze kushiriki katika hili tamasha. Sasa fikiria itakapofikia kwamba tumekuwa na watu wengi wa aina hiyo katika mji wa Kigoma, ina maana mwenye hoteli, mwenye nyama choma, mwenye kuuza maji, mwenye kuuza vinywaji, wote hao watafaidika kwa namna hiyo. Kwa hiyo naona umuhimu wa haya maeneo ya Malikale au maeneo ya kihistoria, matamasha ya kumbukumbu moja kwa moja. Unaweza usione moja, yani unaweza usione moja kwa moja, lakini ikiendelezwa na kusimamiwa namna hiyo, hizo ndo faida zake.
Moja kwa moja. Shukrani sana. Sasa kwa kumalizia, wito wako upi kwa jamii nzima kwa ujumla kuhusiana na vivutio vya utalii na urithi ambao upo katika kila sehemu?
Jamii katika Tanzania hii na Watanzania wote kwa ujumla ni waase kwamba hizi ni rasilimali tumepewa na Mwenyezi Mungu, tumepewa rasilimali mbalimbali, tuna rasilimali za misitu, wanyamapori, malikale, tuzitumie kujiajiri. Watu wasikae kulalamika kwamba mahali ni ngumu, watu watoke wamuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa maono yake ambayo ameweza kuonyesha katika sekta ya utalii. Kila mmoja aweze kuangalia ni namna gani anaweza kunufaika na fursa zilizoko katika eneo lake. Wale wenye maeneo ya wanyamapori wananufaika kupitia kwenye kuna zile wanyamapori kwa vijiji vinavyozunguka maeneo, wana namna ambavyo wanafaidika kupitia maeneo ya hifadhi za wanyamapori kwa vijiji. Lakini na vile vile na wale walioko katika maeneo ya malikale, watalii wakitembelea katika maeneo yao, kuna fursa mbalimbali za kuanzisha hoteli na migahawa katika maeneo hayo. Kuna fursa za kutembeza wageni katika maeneo ya vijana wanatembeza wageni katika maeneo yetu, wanawalipa. Lakini kuna fursa za kuanzisha makumbusho binafsi. Tumefanya maboresho ya sheria ya mambo ya kale. Sheria inaruhusu mtu binafsi kuanzisha makumbusho na kumiliki eneo la malikale na kulitumia kama kivutio chake cha utalii na kujiingizia kipato. Lakini vile vile kuanzisha matamasha ya kumbukumbu kama haya, kuna kumbukumbu maeneo mbalimbali. Kwa hapa Ujiji unaona tayari wameanzisha tamasha la kumbukumbu la Ujiji, na kwa Songea kule Ruvuma tunalo tamasha la kumbukumbu ya vita ya Maji Maji ambayo linafanyikaga Songea na kule Lindi Kilwa Kipatimu. Kuna matamasha ya aina hiyo mbalimbali. Songwe, mkoa wa Songwe tunalo tamasha la Kimondo linaitwa Kimondo Day. Mikindani tunayo Mikindani Day. Kwa hiyo kuna fursa za aina hiyo ambazo watu waziweza kuziona. Ni wao tu wajitokeze, wasiliane na sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tuweze kuwaonyesha fursa mbalimbali zilizopo katika sekta tunazosimamia, katika sekta ya utalii, sekta ya misitu na nyuki, sekta ya malikale na sekta ya wanyamapori.
Shukrani sana.
Asante sana.